Kwa jina naitwa Kayobio Majogoro, ni meneja wa TRA Arusha, lakini kwa sasa niko Kilimanjaro ambako tumekutana kanda yote ya kaskazini, timu ya viongozi wa kanda ya kaskazini kwa maana ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Tumekuja kuongeza nguvu hapa Kilimanjaro, na kama mnavyoona jana na leo tunapita mtaani tukifanya operation. Mnakumbuka mwezi huu wote wa Februari na miezi itakayofuata tunatoa elimu juu ya watu wetu wajue kudai risiti na wale wanaotoa huduma watoe risiti. Usipofanya hivyo tunawakamata wote na mnapigwa adhabu ambayo haina msingi, wakati ulitakiwa tu kutoa risiti au kudai risiti. Vikao hivi vya kanda vina lengo la kuongeza jitihada za TRA kuwapelekea watu huduma, lakini pia kuongeza usimamizi wa kodi. Tutaendelea kufanya hivi kwa siku hizi tunazoendelea nazo, na sisi tunataka kutoa rai kwa wananchi na wateja wetu wote ili kujiepusha na vitendo visivyo vya kisheria. Jali wajibu wako na sisi tutawahudumia. Unaweza ukawa umewazoea watu wa Kilimanjaro, leo utashtukia tuko sisi watu wa Arusha au wa Manyara au wa Tanga. Na tukija mmezoea tunavaa tai, saa hizi hatuvai tai, tunakuja tu kiraia raia tu, unashtukia uko hatiani. Kwa hiyo mjitahidi kabisa, wateja wetu tunawapenda, ndio maana tunawapa elimu mapema kabla hamjakutwa na matatizo. Zoezi hili linasaidia kwenye mambo makuu yafuatayo. Moja, linaleta mwamko na watu kuwa na ufahamu wa wajibu wao kisheria. Unajua wakati mwingine tumewaona wateja wetu wengine, unapomkamata ndo anagundua kumbe nilikuwa na wajibu huu. Kwa hiyo tunapopita hivi tunatoa elimu ya risiti ikitolewa iweje, iwe na usahihi wa vitu gani. Kwa hiyo hivyo vinasaidia kuongeza hiyo ari ya watu kujua wajibu wao kisheria. Lakini pia inawasaidia wateja wetu, kwa kama mnavyoona tunapita tunawafundisha namna ya kutoa, ya kuitumia zile mashine. Wateja wetu wengine ananunua anaikaa nayo tu pale, hajui namna ya kuichaji, namna ya kuangalia rejea yake ya mauzo kwa muda wa siku za nyuma. Wakati mwingine aliyenunua ni mteja, lakini amemweka mtumishi ambaye hajui.
Tumekuwa tukitembelea wafanyabiashara mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, tukiangalia namna ambavyo wamekuwa wakifanya biashara zao, lakini sasa pia tukiangalia matumizi ya mashine za kielektroniki za EFD. Wengi ukiangalia ni wamehamasika, wanatoa, ingawa bado kuna wachache ambao bado wanahitaji kuendelea kuelimishwa. Kama tumemwona mama hapa, amekuwa ni mfanyabiashara mzuri, amepewa elimu, anajua namna ya kutumia mashine. Lakini pia tumeangalia kwenye ufanyaji wake wa biashara, amekuwa ni mama ambaye ni compliant, kwa maana kwamba amekuwa akitoa risiti. Na kwetu sisi inatupa hamasa ya kwamba Watanzania kadri watakavyozidi kuelimishwa na kupata elimu hii, wengi watacomply na kwa namna ya kufanya shughuli zao kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi. Wote tunajua kwamba kutotoa risiti ni kosa, na wengi wamekuwa wakilipa adhabu ambazo kwa kiasi kikubwa zinaathiri mitaji yao, lakini sio kusudi la mamlaka kuchukua mitaji ya watu, ila tunataka watu wafanye biashara zao kwa kuzingatia sheria na taratibu ili waweze kufanikiwa na kwa namna ya kuweza kulipa kodi zao kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Nafanya biashara ya bidhaa mchanganyiko, niko Moshi mjini. Nimeelewa kwamba mashine tunatakiwa tutumie mashine ili kuhifadhi kumbukumbu zetu, ili kuhifadhi kumbukumbu na kuandika risiti. Zinatusaidia kujua biashara tunaiendesha vipi na tunatakiwa tuendeshe biashara kivipi.
Ninajua umuhimu wa risiti ni nini. Risiti ni kwa ajili ya maendeleo yetu, ikiwemo barabara, elimu, pia na afya kwa ajili ya jamii yetu. Najua nikinunua ninadai risiti, kila ninachonunua ninadai risiti. Wafanyabiashara wenzangu wadogo wadogo ninawaambia wadai risiti kwa sababu kwa ajili ya maendeleo yetu wote.